Mandonga Mtu Kazi katika surprise ambazo nafanya mimi kila siku napunguza umri, umri wangu unashuka. Mpaka sasa niko Serengeti Boys na miaka 15.
Acha uongo.
Ya kutoka hapo sasa ndo naanza kukua.
Huo uongo mwanangu.
Yaani I'm serious. Mungu kaniwekea hiyo baraka ya mtu pekee kumpunguza umri. Mtu yoyote hajawahi kupunguza umri zaidi ya Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo mchezo wa boxing kwa Mandonga Mtu Kazi kuuacha labda niwe na miaka 73 au 80 ndio nitaweza kaacha. Kwa kweli usafiri wa ndege nimeuona mandhari yake, uzuri wake, ubaya wake. Ndege sio nzuri sana moja kwa moja. Ndege ina utofauti wake mkubwa mno. Mwanzo ilikuwa inaporuka, nilikuwa nasikia utumbo kama unashuka. Inaposhuka nasikia utumbo kama unashuka. Lakini kumbe sio hilo tu. Ndege usiombe juu ikapata msukosuko. Inasumbua sana. Baada ya hapo nilisikia ndege ikaonyesha mtikisiko kama inadondoka chini. Watu wote kwenye ndege walinyamaza kimya, kwa sababu kilichotokea kila mtu alikuwa na Mungu wake. Mungu ni mmoja, lakini kila mtu alikuwa na Mungu wake. Kama dondoka chini, lakini mwisho wa siku ile ndege ikafikia kati kagoma. Ghafla yule mtangazaji akatangazia tena ndege ikawa inarudi tena juu. Tukaambiwa ndege haiwezi kushuka airport Kenya kwa sababu hali ya hewa ya mawingu imechafuka na uwanja umechafuka. Kwa hiyo tunatafuta tena kurudi Arusha. Kwa hiyo ikageuza ndege ikawa inarudi Arusha kutoka Kenya, imegeuza ndege inarudi Arusha. Kufika katikati tukakutana na msukosuko mwingine. Kwa kweli kila mmoja nilisikia mpaka wazungu wanamtaja Mwenyezi Mungu. Kila mtu Allah kibalu, Mungu, Bwana Yesu, Bwana nani, kila mmoja aliongea la kwake. Sidhani kama kila mmoja alikuwa anashika mlango alikuwa amemsahau Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alikuwa anaongea kwa sauti.
Ni muda gani unachukua hasa unapokuwa umekula chuma kile cha maana ndio kuna ile staili yako ya kulewa, yaani muda gani unakuchukua wewe kukawa sawa kurudi kwenye hali yako ya kawaida?
Sio dakika nyingi, na leo dakika chache na dakika chache narudi katika formula. Kwa sababu ni michezo ya boxing, huwa wanasema siku zote binadamu akupatia ameshakupatia tu. Lakini wanasema kama umpoteza mwelekeo sawa, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo wa hatari. Kwa hiyo unapotaka kupoteza mwelekeo kurudi kwenye mchezo, kurudi kwenye network yako, ukajua mtu gani na mtu gani, sio kwamba akili inavurugika, ni kitu fulani tu inakuwa kama kimekuchukua kwa muda, na muda huo kinaondoka, unapata kuwajua watu wote. Na ndio maana ukifanya interview au ukaona urefa hujawahi kumrushia ngumi.
Hivi ni wakikupiga kidevu ndio unakataga network ama
Amna katika mchezo wa boxing, yani nadhani katika dunia amna mwanadamu kichwa chake kusema kina vyuma au kichwa cha binadamu chochote kusema kina gadi ya tofauti ya kwamba ikalindwa na cover la kichwa.
ndio wakakutaga kichwa bata?
Ya ndio maana wakasema Mandonga wewe ni kichwa cha bata, lakini nikawaambia kabisa kama hiki ni kichwa cha bata basi leo sio kichwa cha bata, tumebadilisha kuwa kichwa cha kuku kinakwepa hata jiwe ukirusha. Kwa hiyo nadhani walinielewa kwa nini Mandonga Mtu Kazi wanamuita kichwa cha bata. Leo walikuja kujua Mandonga kama ni kichwa cha kuku. Nadhani hiyo kazi alikutana nao mtu mmoja anaitwa Said Mbelwa wa Chanika huko. Alikutana na kichwa cha kuku na akirusha jiwe kichwa kinakwepa. Ya.
Hivi kwa sasa hivi ndani hapa ya Tanzania mara unamzungumzia huyo Harmonize, mara sijui nani, na umerudi kutoka kucheza na Maugo kakuchapa. Mipango na mikakati yako inasimamia wapi?
Mipango na mikakati yangu na wasikiza mapromota wanaponitafutia bondia yoyote, sawa bwana, mimi nitacheza naye na mipango yangu imeenda vizuri, na hapa najiandaa muda wote na wakati wote. Hata unapomwona huyu Shabani Kaoneka tayari wadhamini wanajitokeza wataka warudishe kazi ya Shabani Kaoneka. Kwa hiyo kazi hii inaweza kwenda kupigwa muda wote na wakati wote. Wakisainisha tu naweza kumfuata Makongolosi Chunya, kwa sababu Shabani Kaoneka amekimbilia kwenye madini huko. Na alipokimbilia kwenye madini hasa nikamuuliza mimi kama moyo wangu, imekuwa mchezo wa boxing vipi, umeogopa? Sasa nilichomuelekeza mimi na kumuonyesha maana nitakwenda kumfuata huko huko kwenye huko Makongolosi Chunya kwenye madini, nimuonyeshe action kwa Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Kipigo cha kwenye madini nakuletea huko huko. Ya. Kwa hiyo mimi sichagui bondia. Bondia yote alokaa tayari na mapromota wanitafutie bondia muda wote na wakati wote. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Lazima wajue burudani ya Mandonga Mtu Kazi.
Mara zote kwenye fight unakujaga na timu yako ambayo mimi naiona, namuona Mwita Mwata, namuona pia nani, namuona nani
Kaka wa Tanzania.
kaka wa Tanzania Mocha, lakini Hatujawahi kumuona shemeji kwenye ngumi.
Ya.
Na kwa nini?
Ya, unajua mchezo wa ngumi sio mchezo rafiki sana kwa mtu ambaye hujaukubali kwenye moyo wako. Sio mchezo rafiki sana. Kwa hiyo kwa mimi hapa kama mimi Mandonga Mtu Kazi, sio kwamba hajawahi kuonekana shemeji yako. Shemeji yako alishawahi kuonekana kwa mchezo wa boxing. Na huwa mwenyewe apendagi tu kuja kwenye mchezo wa ngumi. Ile mechi mimi nacheza na Christopher Magambo, mimi napigwa raundi ya kwanza, shemeji yako yupo. Na alikuwa analia washabiki mwingine akajulikana ndo mke wangu. Kumbe mke wangu mimi niko naye pale. Na alikuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa anajua kwa mke wangu, mume wangu kashaamua kuwa yeye mpiganaji. Kwa hiyo hapa tusilete vitu ambavyo vya ubabaishaji. Mume wangu ataendelea kuwa mpambanaji na mume wangu hapa kapoteza, basi ajipange tena ili arudi kwenye mchezo wa boxing.
Hajawahi kukwambia uachane na mchezo wa ngumi pengine?
Hawezi kunishawishi kwa sababu anajua anabadilisha maisha yake mwenyewe kwa sababu ya mchezo wa ngumi. Sasa hivi anaangalia screen ndani mbili mbili. Akitaka kitu cha baridi anatoa kwenye friji. Anataka nini anawasha tu jiko la wanasema nini la nini lile. Kuna jiko moja linabandika viungo vitatu vile. Majiko yao ya gesi haya. Ukifanya taa kimewaka, ukifanya taa kimewaka. Kwa hiyo unabandika hapa mboga, hapa ugali, hapa katikati ukabandika tena hata kama maji ya moto au maziwa, maisha yanaendelea. Ushaelewa bwana? Ni mtu ambaye anajipulizia tu ndani maupepo ya unyunyu tofauti na hapo. Kwa hiyo tofauti na hapo utakuwa ni uongo kusema bwana mke wangu mchezo wa ngumi ananiambia niache. Kuna TV ya wageni ambao chumba chao kimeteuliwa hiki cha wageni tu. Sio sebuleni, chumba kimeteuliwa ambacho hichi chumba cha wageni. Mgeni yote akifika mara ataingia katika chumba hicho, atapata kuangalia burudani zake, anaangalia ma TV kama hivi, anapuliziwa na mafeni, akitaka soda analetewa pale, anapata huduma za chakula, ametulia kwenye sofa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mke wangu anapenda mimi niendelee kuwa na mchezo wa boxing daima milele. Ndio maana kila siku katika mabondia wa Tanzania huwezi kuamini kitu nilichokuambia sasa. Mabondia wote wa Tanzania hujua. Mabondia unaona wewe wa Tanzania hawa wote ni wadogo kwangu, mimi ni mkubwa kupita wao.
Kwa umri ama?
Yaani kiumri, lakini mimi naonekana mdogo kuliko wao.
Ah, sawa. Kwa nini?
Kwa sababu pia Mandonga Mtu Kazi katika surprise ambazo nafanya mimi kila siku napunguza umri, umri wangu unashuka. Mpaka sasa niko Serengeti Boys na miaka 15.
Acha uongo.
Ya kutoka hapo sasa ndo naanza kukua.
Huo uongo mwanangu.
Yaani I'm serious. Mungu kaniwekea hiyo baraka ya mtu pekee kumpunguza umri. Mtu yoyote hajawahi kupunguza umri zaidi ya Mandonga Mtu Kazi. Yaani umri wangu kutoka miaka 45 nikashuka mpaka kwa miaka 28. Nimeshuka mpaka kwa miaka 16. Nimeshuka sasa Serengeti Boys na miaka 15 ambayo sasa ndo nitaanza kukua kufika miaka 16, miaka 17. Ni mtu peke yangu nilopata bahati hiyo.
Sasa Mandonga umri unashuka lakini bado wanakupiga tu. Na juzi umepigwa.
Ya. Sasa wewe ukiangalia kwamba Mandonga amepigwa unaweza kuamini kama nimepigwa kweli?
Ah, lakini umepigwa.
From nowhere kwamba nimepigwa ndio. Lakini ukiangalia katika hii fight nadhani unaona kabisa kama Mandonga mbona kama vile hajapigwa huyu Mandonga. Kwa sababu hajaonyesha mapungufu ya kupigwa. Zaidi ya mabondia wengine, mtu kipigwa anashindwa kuhojiwa, anashindwa kuongea uhalisia wake, kwa nini alipoteza pambano hili. Kwa hiyo Mandonga Serengeti Boys, mimi nitaendelea tu kutamba katika wakati wangu wa mchezo boxing, na wengi watajua kama pambano nikipoteza nitawaelekeza kama nilipoteza, kama pambano nimeshinda watapata kujua kama pambano Mandonga ameshinda. Hivyo tu.
Hivi ulishawahi kupigwa ukatamani kuacha ngumi, na kama ilikuwepo ilikuwaje?
Hajawahi tokea kwa sababu ni mtu wa kwanza bondia ambayo aliupenda mchezo wa ngumi mpaka akapitiliza, Mandonga Mtu Kazi. Pambano la kwanza nadhani uliona mwenyewe nikiwa na Magambo Christopher. Nimepigwa KO raundi ya kwanza. Lakini wakajua Mandonga hataweza kuendelea mchezo wa ngumi. Ndio kwanza niliupenda ulinoga. Nilikuja nikaenda pambano la pili Songea, nikapigwa na Shabani Kaoneka. Wakajua Mandonga ngumi ndio basi atachukia. E bwana, ngumi zikawa kama vile ndo Mandonga nikageuzwa kama nimewekewa biliani kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo nimeupenda, nimeupenda, nimeupenda kupita uwezo. Kwa hiyo mchezo wa boxing kwa Mandonga Mtu Kazi kuuacha labda niwe na miaka 73 au 80 ndio nitaweza kaacha. Sio sasa.
Hivi sasa hivi una familia ya watu wangapi sasa hivi?
Mandonga Mtu Kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na familia ya watoto 6. Ya.
Wapoje wapoje watoto 6?
Mtoto wa mwisho anasoma darasa la pili, ndio wa mwisho.
Kwa maana ya jinsia nataka kujua.
Yaani jinsia ni kusema Mwenyezi Mungu aliposaidia na wanaume watatu, wanawake watatu. Hao ndio ambao wako katika himaya yangu. Ya.
Kama sio ngumi ungekuwa ni nani?
Yeah.
Yaani ndoto zako mwanzo ulitegemea kuwa nani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kubahatika kuwa na ndoto ya kusema kwamba Mungu atanisaidia nitakuja kuwa nani, hapana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila ninaposimama mimi nakuwa namba moja tu. Nilisimama kwenye kupiga debe, mpiga debe star ni mimi yani. Hamna mtu wote mpaka kesho nimeondoka stendi. Hamna mpiga debe alofikia type ya Mandonga mtu kazi. Na baada ya hapo pia nikaingia katika mfumo wa kupiga matofali. Mpiga matofali namba moja nilikuwa ni mimi. Kwa sababu mimi katika mgodi wangu nilikuwa napiga tofali, nilikuwa nasimamisha tanuri sawa la milango 6, milango 8, tanuri la tofali 30,000, tofali 40,000. Sijawahi kusimamisha tanuri dogo. Ni dogo kwangu mimi, nakuwa na milango mitatu na tofali 24,000, 25,000 ndo tanuri dogo kwangu. Nilikuwa naingiza fuso long base, fuso 3, fuso 4 zinakuja kushusha kuni. Na hizo kuni nilikuwa nashusha, sio ni kuni nakata kimagendo. Ni kuni zilikuwa na kibali na zina uhakika kwamba uthibitisho zinakwenda kwa Mandonga mtu kazi. Kipindi hiyo si tu Mandonga. Nikaingia katika mpira, shabiki namba moja kwenye mchezo wa football, na nikipangwa ndani nacheza, huwezi kuamini. Unaweza kusema huyu jamaa mchezaji gani huyu? Unaweza kumuita huyu Mayele, huyu Pacome au ni nani? Sababu mbona anafujo sana Mandonga huyu, na burudani inaonyesha kupita uwezo. Nikaama katika mchezo huu, nimeingia katika music. Katika muziki mimi dancer namba moja katika wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, nilikuwa dancer namba 3. Ambao ukimtoa Mandongelele, ukimtoa Bob Tiger, unampata Karim Mandonga mtu kazi. Ni kipindi hiyo naitwa Super Kali, jina langu la sanaa. Na kutoka hapo nikaingia katika mchezo wa boxing. Shabiki namba moja kwanza katika boxing ni mimi, ambao nilikuwa natoa kidedea Morogoro, nachangisha hela za watu na zihifadhi na kodi basi la kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam Tanzania. Mapambano yote ya Cheka mimi ndo naleta kidedea kutoka Morogoro Dar es Salaam, na natoa Dar es Salaam kidedea na kipeleka Morogoro. Na nikatoka hapo shabiki namba moja tena kumshabikia Twaha Kiduku. Ikiwa mdogo wetu tumemfundisha ngumi sisi, sparring ya training ya ngumi tumempa sisi wenyewe. Maana nikisema sisi wenyewe tutakuwa wengi. Nikisema mmoja wapo ni mimi, nimempa sparring mdogo wangu Twaha Kiduku. Na nikawa shabiki mmoja namba moja kumshabikia Twaha Kiduku mpaka anachukua ubingwa wa Tanzania, anachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, Kiduku mpaka anampigia ule mstauzi. Mimi ndio shabiki mkubwa kwa Kiduku. Na hapo vile vile nikatoka nikaamua niingie mwenyewe kwenye mchezo wa boxing. Ni bondia namba moja ambao alikuwa anauburudisha mchezo wa boxing mpaka kesho. Karim Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi.
Mandonga, umesema wewe ni shabiki wa Yanga.
Yeah.
Ni mchezaji gani Yanga unamkubali?
Bwana Yanga mimi bwana kwa kweli naipenda Dar es Salaam Young African kwa sababu mimi kwa Tanzania mimi na vitu ninavyovipenda ambavyo siwezi kupinduliwa mpaka kesho.
Cha kwanza,
Cha kwanza naipenda sana chama tawala CCM. Mimi ni mkereketwa, mimi CCM damu. Yaani kwa Mama Samia mimi unitoi sasa.
cha pili,
Cha pili naipenda sana Dar es Salaam Young African kama mpira.
kwa nini Yanga na sio
Ya naipenda Yanga kuanzia uongozi nawapenda, na kuna wachezaji baadhi wa Yanga nawapenda sana. Pia wengine wameondoka Yanga.
mchezaji wako favorite, mchezaji wako unayempenda Yanga zaidi?
Bwana Yanga kila siku inaleta matunda mapya. Nilikuwa nawapenda wengine waliondoka Yanga.
Kama nani labda?
Ya nilimpenda kama mdogo wangu Mayele, nilimpenda Simon Msuva, nilikuja nilimpenda Feitoto, na asilimia kubwa wakatoka Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kwa nini ulimpenda Mayele?
Afu kuna mtu mmoja bado anaitwa Tuisila Kisinda. Yaani na watu ambao ninawapenda kwa sababu ya burudani zao. Unajua mtu kumpenda mtu kwa sababu ya jinsi vile muonekano aliokuwa nao na burudani anaonyesha kwa wananchi. Ni mtu
Umemtaja sana Mayele. Kwa nini Mayele?
Mayele nilikuwa nampenda kwa sababu jinsi anavyofanya. Yaani burudani yake nadhani umeona upande wa pili kwenye mchezo wa boxing kama vile Mandonga mtu kazi. Kwa sababu dakika mbili anapambana, akifunga goli lazima ateteme. Akishatetema ile staili yake ya kutetema ile, akipiga hapa, akiondoka, ni mtu ambaye anamuelewa sana kupita uwezo. Kwa hiyo kila mchezaji unayompenda kuna sababu yake kumpenda. Ila ukitoka Yanga ukaenda sehemu nyingine unakuwa sio mimi tena na wewe. Mimi nabaki na Yanga yangu.
Na sasa hivi Yanga yako unampenda mchezaji gani?
Ai bwana, nadhani wa Tanzania wote wampata habari ya Tanzania. Habari ya Tanzania sasa hivi bwana ni Pacome. Yaani sio la kuuliza.
Kwa nini Pacome sio Aziz Ki?
Ya tunasema Aziz Ki sio yeye ndo anacheza peke yake au Pacome ndo anacheza peke yake. Mimi bwana moyo wangu umetoka kumpenda huyo tu. Umempenda zaidi zaidi na zaidi.
Ya, katika Dar es Salaam na Young African. Kwa sababu mwingine anakuambia Yanga umeipenda kwa sababu gani? Anaipenda sio kwa sababu ya wachezaji tu peke yake. Hata uongozi wa Dar es Salaam na Young Africa. Nikiangalia kuna watu wanazidi kuongezeka na wapenda sana. Nampenda Rais Engineer Hersi wa Dar es Salaam na Young African na rais wa Yanga. Nampenda sana. Nampenda sana mdogo wangu aliyoingia juzi hapa baada ya kumpokea msemaji mkuu Haji Manara Ali Kamwe. Hiyo ndio meneja wangu wa kwanza kwenye mchezo boxing. Ndio meneja wangu aloleta mjini kunyonyesha mwanga, Ali Kamwe. Na nikaja nikampenda tena toka mwanzo, nampenda Haji Manara, rafiki yangu, nampenda sana, na alikuwa msemaji mkuu wa Yanga, nilimpenda sana. Hivyo tu.
Mandonga, ungekuwa wewe ni kocha wa Yanga, ukaambia upange kikosi chako, labda kuna mechi hii hapa, ukaambia wewe ni kocha Mandonga, hebu tupangie first 11 yako ya Yanga.
Sasa katika kupanga timu, unajua kuna watu utawapenda na kuna watu usiowapenda. Lazima upange kikosi kikamilike kikafanye kazi. Ndio maana hata tunapomtaja Pacome au Aziz Ki, sio kwamba ndio wako Yanga ndio wao wachezaji 11 au wachezaji wale waliopangwa wote timu mbili, kwamba wakitoka hawa wa nje waliokuwepo tutafanya sababu tutamuingiza mchezaji huyo, sio wao wawili. Ila tunasema Dar es Salaam Young African iko timu nzima. Maana tunasema timu nzima, maana tutataja na wale waliokuwepo.
Ya, nipangie kikosi chako cha wachezaji 11.
Mimi from nowhere kwamba kwenye vikosi bwana, mimi nitakudanganya kwa sababu sio idea yangu sana kupanga listi.
Hebu jaribu kwanza hivyo.
Hapana, mimi sio idea yangu.
Namba 1 nani?
Mimi napendaga kitu niseme kwa kule Mwenyezi Mungu.
Haya, twende Diarra namba 1.
Sawa bwana. Yaani kwa kule Mwenyezi Mungu. Anasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo nitakutajia kikosi wakati sio idea yangu na sijawahi kutarajia kama siku nitapanga kikosi cha Dar es Salaam Young African. Mimi naionaga Yanga, nikiona Yanga inacheza basi mimi kuna watu wangu nimewaelewa tu basi.
Nje ya soka, nje ya boxing, watu wengi hawamfahamu Mandonga. Hebu jaribu kuelezea Mandonga ni mtu aina gani? Ukitoa kwenye boxing, akiwa nyumbani Mandonga ni mtu aina gani?
Mandonga Mtukazi ni baba wa familia. Ya Mandonga Mtukazi ni baba wa familia. Anapokuwa ametoka nje ya boxing, anakuwa yuko na familia yake nyumbani, mke wangu ambaye alikuwa anaitwa Catherine Andrea, na nikambadilisha jina kumsilimi akasilimu, ama kutoka jina la Kristo kuingia jina la Kiislamu, anaitwa Bi Nuru Andrea. Sawa bwana. Na nikikutana na mwanangu hapa, wa kwanza anaitwa Aridi Bitebo, ya wa pili anaitwa Idrisa, sawa bwana, watatu anaitwa Alima, wa nne anaitwa Jasmine, wa tano anaitwa Sharifu, wa sita anaitwa Sharifa.
Kuna katika watoto wako sita, kuna mtoto yoyote ambaye amefuata nyayo zako za boxing au kazi yoyote nyingine?
Hao wote wakubwa hawajafuata idea, ila kuna mwamba mmoja huyo mwamba wa tano huyo Sharifu. Huyo ndo Mandonga Mtukazi huyo.
Anaogelea.
Huyo Mandonga Mtukazi anasoma darasa la 3. Huyo mwamba hafai. Yaani ana hasira vibaya, afu anakwambia atakaje lipize kisasi kwa wote waliompiga baba yake. Nikamwambia sasa muda ule huja kulipiza kisasi wewe mwanangu, au watu washakuwa mababu au wengine Mungu ashawachukua, utalipaje kisasi? Akasema baba, mimi hamna biashara hiyo, mimi nalipa kisasi, kwa nini akupige wewe? Nikamwambia sawa, nitafurahi sana kuja kulipa kisasi kwa watoto zao, kwa sababu watoto zao watakuja kuwanalika kama wewe, na baadaye naamini katika changamoto mtakuja kukutana hapo baadaye, ila nilipizie kisasi kwa watoto zao. Kwa hiyo huyo mwamba Sharifu na namkubali kupita uwezo. Slogan zangu mimi za kutaja ngumi zangu ama ngumi hii itaita Ndoige, itaita Peresu, itaita Sugunyo, hii ngumi mchomoko, na yeye ana slogan zake, yani ambayo ananiambia baba wewe uniambie kitu. Mimi nina kitu kibaya, kitu cha kigeni, ambapo kitu changu cha kigeni iko nikija kutangazia siku moja utazimika. Kwa kweli mpaka kesho nasubiria nisikie vitu vya kigeni kwake. Ya hivyo aliniambia kwa baba, ananiahidi kwa maana vitu vyake vya kigeni.
Kitu gani kingine ambacho ungependa mashabiki wa Mandonga wakisikie?
Mimi mashabiki wangu wa Mandonga Mtukazi, napenda wasikie kila siku slogan zangu mpya nitaoziachia. Kwa hiyo ndani ya burudani naamini kabisa sio muda mrefu na sio wakati wa kwenda mbali sana. Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia. Kama sijapata mechi ya kucheza Tanzania, naweza kaenda kucheza Egypt. Ya, kuna fight tena kucheza Egypt, na Mungu akisaidia tena kuna fight tena kucheza Uingereza.
Egypt tukutane na ngumi gani?
Ya sasa hapo nitahitaja baada ya kusaini mikataba yao, kwa sababu wamesema watatuma mikataba, itakuja wakati wote nitasaini. Kwa hiyo nikisaini, naamini sasa nitawatangazia Watanzania wote na washabiki wangu, wasiokuwa washabiki wangu wapate kujua Mandonga Mtukazi anatoka nje ya Tanzania anakwenda Egypt, anakwenda kuitangaza ngumi gani, au anatoka Tanzania na Uingereza anaenda kuitangaza ngumi gani. Kwa hiyo naamini kabisa waniombee dua kama wanavyozidi kuniombea, na mimi nawaombea dua, Mungu awasaidie uzima ili washuhudie Mandonga Mtukazi anakuja na kitu gani.
Mandonga, mara ngapi umeshawahi kuingia kwenye misukosuko ya kimamlaka, aidha na jeshi la polisi kwa kupigwa au kwa kufanya? Ni mara ngapi ushakutana na changamoto kama hizo hasa kwenye kazi yako ya debe?
Kwenye kazi yangu ya debe ni changamoto hizo ni asili, kwa sababu mpiga debe ni mhamasishaji wa usafirishaji, lakini ni watu ambao wasiokubalika 100% na serikali. Hilo ambalo linafahamika kabisa kwamba hata wakitafuta uzulaji wanakuja kukamata watu stendi ya mabasi. Kwa hiyo changamoto za pale tukutana changamoto nyingi sana, lakini baada ya kumaliza hizo Mungu aliponitoa, nilipoingia katika mchezo wa boxing, namshukuru Mungu kupata ubalozi wa polisi Tanzania, wiki ya tembea kwa usalama barabarani. Kwa hiyo yoyote asiyojali kutembea kwa usalama barabarani, kwa kweli tutamchukulia sheria kali, kwa sababu pia mimi ni balozi wa polisi Tanzania, wiki ya tembea kwa usalama barabarani.
Umekuwa kuwasaidia vipi wapiga debe wenzako kama changamoto zilikuwa nyingi na wewe ulikuwa ni mmoja kati wa waathirika hizo changamoto?
Sasa katika kuwasaidia, kwa sababu mimi sio bosi wa kampuni, mimi sio bosi wa basi. Mpiga debe anasaidiwa na bosi wa basi ambayo aliandaa basi lake litatoka Morogoro linakuja Dar es Salaam, au aliandaa basi lake litatoka Morogoro linakwenda Dodoma, au linakwenda Mwanza, linakwenda Bukoba, Kigoma. Kwa hiyo yeye atafuta watu wa kuhamasisha basi lake lipate wateja kwa haraka. Kwa hiyo wale wanaopiga kelele mule, wanaopiga debe wale, yeye ndo anapaswa kuwasaidia kwa njia moja au nyinginewe. Kwa mimi kuwasaidia kwangu ni kuwaombea dua tu, Mungu awaepushe mitihani hiyo isiendelee kuwakuta masakata ambayo kama nilikuwa nikutambia katika kupiga debe. Kwa hiyo zidi hapo sina uwezo wa kuwasaidia zaidi ya kuwaombea tu serikali kuu iangalie miundombinu ya wapiga debe, ikiwezekana wapate uajiri kwenye kazi zao za debe. Yeah.
Nataka uniambie safari yako ya kielimu ilikuwaje na ulisoma mpaka level gani, na kama ungebahatika kusoma sana pengine ungebahatika kuwa na nafasi ya kuwa kiongozi, ulitamani kuwa kiongozi kwenye eneo gani au kwenye ngazi ipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nafasi kubwa inakufikia ndio unaoipokea. Mimi sijawahi kwanza kutamani. Yaani kutamani mimi niwe kama nani? Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sisi binadamu Mungu ametuumba mioyo yetu ina utofautiano wa matamanio. Kuna mwingine anatamani niwe kama mtu fulani. Sawa, Mungu anaweza kusaidia ukawa kama mtu fulani. Je, tabia zake unaweza kuzibeba yule mtu? Kwa hiyo inakuwa ni picha za uongo, sio sahihi. Kwa hiyo tunaposema hivi kutamani tamani tamani kwingi huku sio kuzuri. Uwe unatamani kitu ambacho kinaweza kikakufikia ukawa nacho, kisichokufikia ukakiacha. Kwa sababu kama mimi nilitamani kupanda ndege, ila sijaitamani ndege. Nilitamani Mungu akinipangia siku yote nje nipande ile ndege. Ila sio nilitamani ndege kwamba da ndege inapita, ile ndege inatamani sijui watu waliopanda mule wakuaje, hapana. Mimi nilitamani siku nikapande ndege. Na kweli siku ilipofikia Mwenyezi Mungu aliponipeleka nikaenda kupanda ndege, nikaenda sehemu za watu. Nilitamani kwenda kupigana taifa linginewe nje ya Tanzania. Kweli nilipanda ndege nikaenda Kenya, nikaenda kupigana.
Mara ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje? Ulijisikiaje?
Alijisikia surprise, ni kitu ambacho nilikuwa nimekipenda kukiona tu, leo nabahatika na kwenda kukipanda. Ni mtu ambaye nilijisikia surprise kubwa, nilijisikia furaha kubwa. Unajua chochote katika maisha yako ukiwa hujakipangilia unakiona tu kwa macho, afu leo kinakufikia, nadhani utakuwa na furaha kubwa mno maishani mwako. Kwa sababu mimi nilikuwa siaminiki kwa ndege kama kuna watu mle ndani. Iko cha kwanza. Cha pili, niliamini hao watu kama wako ndani mule wanapandiaga wapi. Lakini Mungu aliponisaidia nikaenda kuwaona watu wanapopandia airport, na kuna mlango pale katika ile ndege unaingia, unatafuta siti unakaa, na mule ndani kuna huduma nyingi katika ndege. Kuna huduma za soda, huduma za keki, huduma za korosho, yani huduma ziko nyingi sana kwenye ndege.
Safari yako ya kwanza kupanda ndege ilikuwa ni
Safari ya kwanza kupanda ndege ilikuwa kutoka Tanzania kwenda Tanzania. Nilipanda ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, ambao nilienda kupigana na mwanajeshi mmoja anaitwa Soti Mdudu, na Mungu alisaidia, nilishuka kwenye ndege na ufalme wangu nilienda nao hivyo hivyo, nikampiga raundi ya 4. Safari yangu ya pili kupanda ndege, nilipanda ndege kutoka Tanzania kwenda Kenya, nchini Nairobi. Yaani nilipoingia Nairobi mkoani, nilimshukuru Mwenyezi Mungu, na niliporudi kutoka Nairobi nikashuka Tanzania, nikapanda ndege tena kwenda Bukoba. Ya kutoka Bukoba kurudi Dar es Salaam, nikapata bahati tena nikapanda ndege nikaenda Kenya. Kwenda Nairobi tena, kutoka Nairobi nikapanda ndege tena nikarudi Tanzania. Tanzania sijakaa sana, nikapanda ndege tena nikarudi Nairobi tena. Nikarudi Nairobi nikaenda kupigana na mtu mmoja kutoka Uganda. Uganda mimi ni bingwa. Japo nilipigwa na Mganda, lakini mimi bingwa, nilimpiga mtu Uganda, nilipata ubingwa PST Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni bingwa wao namba 1 katika uzito wangu. Kwa sababu mimi nacheza cruiserweight, uzito wa kilo 82 mpaka 84. Kwa hiyo katika uzito wangu mimi ni namba 1, ni bingwa wa PST. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika ubingwa niliopata, nirudi Tanzania nikapanda ndege tena nikaenda Bukoba. Nikatoka Bukoba, baada ya kutoka Bukoba nimerudi Tanzania, Dar es Salaam, kurudi tena Dar es Salaam Tanzania, sijapoza tena, nikapanda ndege tena nikaenda Mwanza, ndio nilienda kupigana na Mganda huyo Bwana Moses Kulola.
Alokupiga.
Naye alinipiga katika raundi ya 3. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, usafiri wa ndege nimeuona mandhari yake, uzuri wake, ubaya wake. Ndege sio nzuri sana moja kwa moja. Ndege ina tofauti wake mkubwa mno. Mwanzo ilikuwa inaporuka, nilikuwa nasikia utumbo kama unashuka. Inaposhuka nasikia utumbo kama unashuka. Lakini kumbe sio hilo tu. Ndege usiombe juu ikapata msukosuko. Sasa Mungu alinijalia safari moja ya Kenya, nilikuwa na Meja Semunyu, nilikuwa nakwenda kupigana na Mganda. E bwana, hiyo tuliiona misukosuko, ilikuwa chini ya udhamini wa DSTV. Hiyo ilikuwa na misukosuko hatari, kwa sababu ndege ilifika juu sana, ilipotea juu katika anga. Na mara tukasikia mtangazaji kwenye ndege anatupa ripoti kwamba hapa tulipo nyuzi tuko katika anga sio ngapi na ngapi, lakini hapa tumekaribia kuingia Nairobi na tunatarajia kushuka katika uwanja wa airport ya Nairobi. Lakini katika hali ya hewa imechafuka sana, naona ndege nyingi zilizotoka nchi za mbalimbali kushuka Nairobi zimeshindikana. Kwa hiyo hali ya hewa inasumbua sana. Baada ya hapo nilisikia ndege ikaonyesha mtikisiko kama inadondoka chini. Watu wote kwenye ndege walinyamaza kimya, kwa sababu kilichotokea, kila mtu alikuwa na Mungu wake. Mungu ni mmoja, lakini kila mtu alikuwa na Mungu wake. Kama tunadondoka chini, lakini mwisho wa siku ile ndege ikafikia kati kagoma. Ghafla yule mtangazaji akatutangazia tena, ndege ikawa inarudi tena juu. Tukaambiwa ndege haiwezi kushuka airport Kenya kwa sababu hali ya hewa ya mawingu imechafuka na uwanja umechafuka. Kwa hiyo tunatafuta tena kurudi Arusha. Kwa hiyo ikageuza ndege ikawa inarudi Arusha kutoka Kenya, imegeuza ndege inarudi Arusha. Kufika katikati tukakutana na msukosuko mwingine. Kwa kweli kila mmoja nilisikia mpaka wazungu wanamtaja Mwenyezi Mungu. Kila mtu Allah kibalu, Mungu, Bwana Yesu, Bwana nani, kila mmoja aliongea la kwake. Lakini mwisho hapo ndege iligeuza, tukaambiwa tena kwa mara nyingine, bwana, hali ya hewa inaonekana nyuzi joto utaingilia katika kanda ambayo tunaizunguka Kenya. Sasa tunaingilia kutoka huko, kama kutoka nchi za nje tunatua Kenya. Ndio tulitua na ndege, tulitembea kwa umbali wa uwanja ule. Uwanja ni mkubwa sana wa Kenya. Tulitembea kilomita nyingi sana kwa chini ya ardhi, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha kwa wingi na hali ya hewa ilikuwa inapiga sana radi. Kwa hiyo ilitembea kwa utaratibu sana, kwa utaratibu sana mpaka kuja kupoa, hatujafika bado katika uwanja wa Kenya, uwanja wa ndege. Mpaka naingia uwanja wa Kenya, sidhani kama kila mmoja alikuwa anashika mlango alikuwa amemsahau Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alikuwa anaongea kwa sauti, kila mtu, e Mungu, e Mungu.
Mpaka wazungu wanasema hey God, God, hey God. Kwa kila mmoja alikuwa anaongea lugha yake ambayo alikuwa anaiamini kwa Mwenyezi Mungu itamponya. Ni hivyo tu. E bwana, ndugu zangu wa Tanzania, mimi Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sio kwamba nimepoa. E bwana, sijapoa na sasa hivi nimerudi katika mchezo wa boxing kwa spidi kali. Kama nilivyoona pambano la juzi na Mada Maugo, nikambadilisha jina nikamwita Madam Maugo. Alikuja geto na mwisho wa siku geto katokea dirishani kakimbia. Kwa hiyo Watanzania muendelee kuangalia burudani za Mandonga mtu kazi na tufuatilie vyombo vya habari, tuangalie magazeti, tuangalie TV zetu, mtaona burudani inazidi kuendelea na muendelee kunisapoti na mimi nazidi kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mapromota wa Tanzania, naomba msituache sisi mabondia, sisi kama watoto zenu, mtulee kwa bidii kwa yote tunayofanya. Na ndugu yangu Ibra, Mwenyezi Mungu azidi kumweka duniani, na waandishi wa habari na mpaka kameramani wote muendelee kudumu na Mungu awasaidie tufike mbali zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atusaidie kwa haya tuliyofanya leo na tutaendelea kudumu nayo kesho. Amen.